Kalala Mayele msimu wake wa kwanza ndani ya klabu ya Pyramids, lakini pia msimu wake wa kwanza katika ligi kuu nchini Misri, na hivi sasa tunavyozungumza ndiye kinara magoli katika ligi kuu nchini Misri akiwa na magoli 13 mpaka hivi sasa, na tofauti na ilivyotegemewa hapo awali, na amekuja kuchanganya watu, wameona amekuja kuchanganya dakika za mwisho kabisa. Hakuanza vizuri sana kwenye ligi hiyo. Hivi sasa unavyozungumza na magoli 13 na ana assist 5. Ina maana amehusika kwenye magoli 18.
Mayele.
Fiston Kalala Mayele amekuja kuchangamka dakika za mwisho, watu wakasema baada ya watu kutoa majini.
Ule ni utani, lakini na mpaka leo hajawahi kusema kwamba ule mguu wake mmoja mkubwa mwingine mdogo, hiyo kauli hajawahi kuirudia.
Of course yule ni utani.
Sasa hivi ana focus na talenti yake, na watu wengi kutoka Tanzania hususan wale watu mashuhuri ambao wana nguvu kwenye mitandao ya kijamii akiwepo Haji Sunday Manara, walimplease muda mrefu sana, akamwambia achana na mitandao ya kijamii, fanya kazi yako, na tukaona taratibu anaanza kupunguza. Sasa hivi ana focus na kazi yake na anaifanya vizuri kwelikweli. Msimu uliopita akiwa Yanga Africans alifunga magoli 17.
Yes.
Msimu majuzi alifunga magoli 16. Muone, kwa hiyo amefunga magoli mengi Tanzania, amekwenda ugenini tuseme, ambapo ndo msimu wake wa kwanza ameenda kufunga magoli 13 na assist 5, na ligi inaendelea kwa sababu ligi ya Misri bado inaendelea. Kwa maana hiyo sasa bado ana room ya yeye kuweza kuongeza magoli yakawa mengi zaidi na akawa kinara, atakuwa ameweka rekodi, na ndio maana kuna stori ambazo bado hazijathibitishwa kwamba klabu ya Aston Villa kutoka Uingereza ina muhitaji Fiston Kalala Mayele kutokana na mwendelezo wake bora. Amecheza kwenye ligi tatu tofauti, alishe kumaliza nafasi ya pili kwenye ufungaji bora kule DR Congo. Amekuja Tanzania msimu mmoja aliweza kuzidiwa goli moja na mtu kama George Mpole, yeye akashika nafasi ya pili.
Yes.
Msimu uliofuata amelingana na Saido Ntibazonkiza magoli, lakini wote walitangazwa kuwa ni wafungaji bora. Kwa hiyo angalia katika vilabu vitatu tofauti amefunga magoli zaidi ya 10. Kila msimu anafunga magoli zaidi ya 10 kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa maana hiyo ana kitu cha tofauti ambacho anakuonyesha, na hii ni taa ya kijani ambayo anaiwasha Fiston Kalala Mayele. Na hata zile rumors kwamba Mayele Simba wanamhitaji na wanaweza kumpata muda wote ule, mimi nikapinga kitu kama hicho. Niliwaambia watu tayari Mayele kajipata kule Misri, na kama kajipata anafunga kila kukicha hivi sasa. Simuoni akija kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa, ni ngumu sana kuweza kumpata.
Wakati Fiston Kalala Mayele anaondoka nchini kuelekea anaondoka hapa nchini kwenye klabu yake ya zamani Young Africans na kwenda kujiunga na Pyramids klabu yake mpya, kulikuwa na story na mifano mingi hai ambayo wachezaji ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu kwenda kucheza ligi za kaskazini mwa bara la Afrika na wakashindwa kutoboa. Kumekuwa na mifano mingi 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 ambayo ilikuwa ni hai. Walitegemea pia hicho kwa Fiston Kalala Mayele, hususan baada ya kuanza, hakuanza vizuri ndani ya klabu ya Pyramids na ligi ya Misri kwa ujumla wake, lakini wakati alivyoanza vibaya, watu wakasema yale yale akina Emmanuel Okwi pamoja na Etoile du Sahel, yale yale sijui akina Yahya bin Zaid na Ismailia, lakini imekuja meza imekuja kupinduka. Sasa hivi nazungumza ndiye anayeongoza kwa magoli, si ya kwamba ndiye top scorer, ila ametengeneza mazingira mazuri ya kuwa top scorer.
Yeah. Ni kitu cha tofauti ambacho amekionyesha. Watu walikuwa wanaamini kwamba uwezo wake angeshindwa kwenda kuonyesha uwezo wake kule, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wameenda kucheza timu za Kiarabu na wameshindwa kuperform, kina Salamba, kina nani wengi, hata kina Miquissone ambaye alikwenda Al Ahly, muone wameshindwa kuonyesha walichonacho, lakini kwa kutoka Mayele ameonyesha kitu cha tofauti, ameonyesha ubora wa hali ya juu, kwa sababu kwanza ana spidi, ana maarifa na maamuzi, anaweza akatumia miguu yote miwili, anaweza kutumia kichwa chake kwenye kufunga.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye walau amekamilika kwa zaidi ya 75% unaweza kusema. Kwa hiyo kitu anachokifanya si bahati mbaya, na yeye anawaprove watu wengi kwamba ukikaza popote pale unaweza kutoboa. Yeye kaona tobo kaenda na katoboa, lakini watu wengi Ukienda kule Waarabu ni wabaguzi, Waarabu wanafanyaje, wanaua viwango, wanafanyaje? Mbona Fiston Mayele kiwango chake akija hawajaua kiwango chake, yupo kwenye ubora wake. Wale Al Ahly na ule mchezaji kutoka Afrika Kusini Tau, mbona anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Al Ahly?
Yes, Percy Muzi Tau.
Mbona hajazungumza hicho kitu kwamba watu wanaua viwango kule Uarabuni, lakini uwezo wako na juhudi zako ndio zitakufanya wewe uweze kufika unapohitaji. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ubora wake na kujituma kwake leo hii yuko hapo anazungumzwa, ndio mchezaji anayeongoza ufungaji bora. Hata kama anemfuatia aje afunge goli 10 amzidi Fiston Kalala Mayele, lakini sioni kwamba Mayele atamaliza nje ya tatu bora ya wafungaji bora, sioni kitu kama hicho.